Maoni na ushauri wao umezingatiwa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo machache sana kuhusu KADCO. Mheshimiwa Spika, baada ya salamu hizo, naomba nitoe maelezo mafupi ya serikali kuhusu usimamizi na uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, yaani KIA. Mheshimiwa Spika, Kilimanjaro Airports Development Company yaani KADCO ni kampuni iliyosajiliwa mnamo tarehe 11 mwezi Machi mwaka 1998 kwa mujibu wa sheria ya makampuni sura 212. Katika utekelezaji wa sera ya ubinafsishaji nchini chini ya serikali ya awamu ya tatu, serikali iliamua kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kiendeshwe kupitia sekta binafsi. Kwa hivyo serikali kupitia maamuzi yake ya tarehe 6 mwezi Julai mwaka 1998 iliamua usimamizi na uendeshaji wa KIA utekelezwe kupitia sekta binafsi. Maamuzi hayo ya serikali yalitokana na sababu mbalimbali zikiwemo za gharama kubwa ya uendeshaji wa kiwanja hicho wakati huo. Kwa wakati huo TAA ilikuwa haijaanzishwa. Mheshimiwa Spika, kufuatia uamuzi huo, serikali na KADCO iliingia mikataba mitatu ambayo ni mikataba ya wanahisa, yaani shareholders agreement, ambao ulikuwa baina ya serikali na wanahisa wenza, na mikataba miwili ambayo ni mkataba wa uendeshaji, yaani concession agreement, pamoja na mkataba wa ukodishaji, yaani lease agreement, baina ya serikali na KADCO. Mikataba ya uendeshaji na ukodishaji ilisainiwa tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 1998. Mheshimiwa Spika, tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2009, serikali kupitia iliyokuwa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi ilielekezwa kununua hisa za wanahisa wenza wa KADCO na kuelekezwa kuwa TAA iendeshe KIA. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, kuanzia mwaka 2010 KADCO iliendelea kusimamia na kuendesha KIA kupitia mikataba ya uendeshaji, yaani concession agreement, na ukodishaji lease agreement, ambayo ukomo wake umefikia leo tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, uamuzi wa serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kiwanja cha KIA kinamilikiwa na serikali kupitia TAA na kwa kuwa mkataba wa uendeshaji yaani concession agreement pamoja na mkataba wa ukodishaji yaani lease agreement ambayo ukomo wake umefikia leo tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2023, na kwa kuzingatia maelekezo ya bunge lako tukufu ya tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2022 na tarehe 4 Novemba mwaka 2023, serikali imeamua kuchukua hatua zifuatazo. Ya kwanza, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi itakabidhi rasmi kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA kwa TAA kuanzia tarehe 10 Novemba mwaka 2023 kwa kuzingatia sheria, taratibu za serikali na kama ilivyoelekezwa na bunge lako tukufu. Pili, baada ya makabidhiano hayo, serikali itaendelea kuratibu na kusimamia hatua zote za uhamishaji huo ili kulinda maslahi mapana ya taifa. Mheshimiwa Spika, mwisho ninaendelea kulishukuru bunge lako tukufu na kamati zake zote za bunge kwa kazi nzuri wanayoifanya. Serikali itaendelea kutumia ushauri unaotolewa na bunge lako tukufu katika uboreshaji wa utendaji kazi wake. Lengo ni kuendelea kuwatumikia na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa, naona wamesimama kuunga mkono hoja yako. Haya, asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni kweli siku ya tarehe 5 wakati tukihitimisha hoja hapa ya kuhusu hesabu ambazo zimekaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 21 2021 na 2022.
Tulitoa maelekezo mahususi kuhusu hoja iliyokuwa imepelekwa serikalini tangu mwaka jana Novemba, na mwaka huu tena tukaikuta, tukawapa maelekezo serikali, na sasa serikali imeshaleta hii taarifa ambayo tuliwaambia watuletee. Na hii taarifa imeonyesha humu kwamba serikali inachukua hatua, na leo ni tarehe 9. Serikali inasema itakabidhi uwanja wa KIA kwa TAA kesho tarehe 10. Kwa hiyo ni jambo jema na naamini tutasikia hizo habari za makabidhiano. Lakini pamoja na hayo nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa kusikiliza bunge ilichosema kwenye hoja hii na kuifanyia kazi kwa haraka kuhakikisha kiwanja cha KIA kinarejea kwa TAA. Na kwa muktadha huo, waheshimiwa wabunge, madam makabidhiano ni kesho na sisi bunge tunamaliza kesho, naamini jambo hili litakuwa limekwisha kwa sura hiyo, na mwenyekiti wa kamati yetu ya miundombinu ataripoti jambo hili kwa utaratibu ule wa kawaida. Taarifa za kamati zinapokuja bunge lile la mwezi wa Februari, tutalisikia jambo hili likiwa limeshakamilika, na serikali kama kuna mambo mengine ambayo mnatakiwa kuyafanya baada ya haya makabidhiano, basi tutakapokuwa tunasikiliza taarifa ya kamati mwezi Februari tusikie kiwanja kiko TAA na TAA wako pale. Waheshimiwa wabunge, baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri, kuna tangazo kutoka kwa Katibu wa Bunge. Anawatangazia waheshimiwa wabunge wote kwamba leo saa 7 mchana mara baada ya kusitisha shughuli za bunge tutafanya uzinduzi rasmi wa Bunge Marathon ambayo itafanyika leo, lakini tutafanyia ukumbi wa